Ujumbe wa balozi, wanasheria na wanasiasa kutoka Kenya hatimaye walipata fursa ya kuwasilisha ombi kwa mataifa wanachama wa mahakama ya ICC kuhusu kesi zinazoendelea katika mahakama hiyo yenye makao yake mjini The Hague. Lakini kabla ya ombi la Kenya kusikizwa, Afrika Kusini ilipinga kutumiwa kwa sheria nambari 98 ya kuwakamata washukiwa wanaotakikana na mahakama ya ICC. Ombi hilo la Afrika Kusini lilipingwa na mataifa kadhaa wanachama wa mkataba wa Roma. Hii ilifuatiwa na kikao chenye ubishi mkali ambapo ujumbe wa Kenya ukiongozwa na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Balozi Amina Mohamed ulilalamikia kile ulichokitaja kuwa ubaguzi katika matumizi ya sheria.
Kenya signed, it ratified and domesticated the Rome Statute. And we did that because we believed in what the statute stood for, and we wanted to be associated with it. Our hope had been that as fully fledged members, we would be part of the solution and make our contribution. That, distinguished ladies and gentlemen, is still our intention, if we are allowed to do that, and if we are not treated as outlaws.
Kulingana na Amina, mahakama ya ICC imekuwa ikibadili utaratibu kwenye kesi inayomkabili naibu rais William Ruto na mtangazaji Joshua Arap Sang.
The space we have here has been shrinking, and many of us from Africa are beginning to feel unwanted and, frankly, a nuisance. It's becoming difficult to feel comfortable in this assembly, Mr. President. It's as if the assembly would be better off without us. That's what we are struggling with.
We're only asking for a very simple thing, and I just need to reiterate that again. We only want a reaffirmation of what was given. We don't want anything more than that. Nothing more than that. I thank you, Mr. President.
Matamshi yake yaliungwa mkono na waziri wa ulinzi Raychelle Omamo ambaye alisema Kenya inasikitishwa mno na mienendo ya mahakama ya ICC.
Our delegation is convinced that the capricious application of the amended Rule 68 in the Kenyan cases is a direct affront to the fair trial safeguards and undermines the authority and direction of the ASP in the rule-making process.
Alisema Kenya ingependa kuona haki ikitendwa, lakini inasikitishwa na matumizi ya sheria nambari 68 ya kutumiwa kwa ushahidi wa mashahidi waliojiondoa.
An ICC that lacks credibility also lacks the capacity of pollinating other domestic jurisdictions with the integrity and purity of its fair trial procedures. In so acting, the ICC denies the world a truly enduring model of international justice.
Mataifa kadhaa ya Afrika yalishtumu mahakama ya ICC kwa kupuuza malalamishi kuhusu jinsi inavyoendesha masuala yake. Eric Biegon nikiripotia Darubini ya Channel 1.